Karibu tena navyoendelea kukufahamisha baadhi tu ya masuala ambayo yanaendelea kujiri kote nchini Tanzania siku hii ya leo tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025, ambapo taifa linashuhudia maandamano makubwa nchini, wakati ambapo pia ni siku ya uchaguzi. Unafahamu kwamba hapo awali kulikuwa kumetulia, wengi wakitarajia ama wakidhani kwamba hakutakuwa na maandamano, lakini kufikia sasa hivi ni ruhusu nikupe updates kipi ambacho kinaendelea kujiri. And of course katika eneo la Songwe ama Songwe region, wakazi wa Mbozi wameweza kujitokeza na kuendelea na maandamano makubwa zaidi, huku wakikataa kupigwa kwa kura. Na baadhi tu ya maeneo nafahamu kwamba maafisa wa polisi pia wameweza kutumia nguvu kuweza kuwatawanya vijana pale jijini Dar es Salaam ambao walikuwa wanaendelea kukusanyika ili kuendelea na maandamano. Mojawapo kati ya masuala pia ambayo yanaendelea kusagaa. Ufahamu kwamba kuna baadhi ya vituo pia ambavyo vimeweza kuharibiwa vile ama ya, zile vyombo vya kupigiwa kura vimeweza kuharibiwa pale, huku baadhi ya magari yakichomwa baadhi ya maeneo mbalimbali nchini Tanzania, wengine pia wakijitokeza kupiga kura. Lakini unafahamu kwamba mwaniaji Samia Suluhu ambaye amekuwa rais pia ameweza kupiga kura ya kwake na kuwahimiza wale ambao hawajajitokeza kuweza kujitokeza kupiga. Kwa hivyo ni baadhi tu ya masuala ambayo yanaendelea kujiri sasa hivi, maandamano ambayo yapo nchini Tanzania. Ufahamu kwamba ni kitu ambacho sasa hivi kimeleta joto kubwa zaidi nchini Tanzania, wengi wakisema kwamba kuna kitu ambacho serikali ama CCM ilichokifanya hakikufaa, kuwanyima wapinzani wao wakuu kama vile Tundu Lissu nafasi ya kuwa kwenye debe ni kitu ambacho pia kimeweza kuchangia pale, ukifahamu kwamba akisema kwamba no reforms no elections, ndo baadhi tu ya maswala yanaendelea kujiri. Na labda niendelee kukutizamia kipi ambacho kinajiri baadhi ya maeneo pale, taarifa zinavyoendelea kuingia hapa sasa hivi. Unafahamu kwamba ninakupa live update hapa kipi kinachojiri nchini Tanzania. Wanahabari wengi wapo pale wanaendelea kutupa taarifa tu kipi ambacho kinajiri, na ukitazama hapa ni baadhi tu ya taarifa zikiendelea kuingia kwenye WhatsApp ya kwetu hapa, ambapo alright, kuna baadhi tu ya maeneo mbalimbali inaendelea kukutafutia nafahamishwa kwamba eneo la Tunduma Polling Station pale nchini Tanzania, alright, imeweza kuteketezwa na waandamanaji, ambapo sasa hivi moto mkubwa umeripotiwa pale. Nilivyokufahamisha kwamba Samia Suluhu aliweza kupiga kura yake kwenye uchaguzi huo, na sasa hivi bado hakukaliki, kunaendelea kuwaka moto tena zaidi. Ndo live update navyokufahamisha sasa hivi. Unafahamu kwamba kuna wale ambao wapo hapa nchini wanaogopa kupost na lakini ndo hali ilivyo siku zote. Wanasema kwamba taarifa lazima ziweze kuletwa chinzi na ambavyo zilivyo. Alright. Baadhi tu ya masuala naendelea kutizama nikikujuza kipi ambacho kinajiri pindi tu taarifa zinaendelea kuingia hapa. Unafahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo ambapo pia waandamanaji waliwazidi maafisa wa polisi nguvu, ikiwabidi maafisa wa polisi pia kutoroka na jeshi pia inawaunga mkono. Unafahamu kwamba jeshi ni mojawapo kati ya independent, yaani yanayoheshimu katiba. Alright, pande mbalimbali hapa nchini Tanzania kumewaka moto jamani, leo tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba ndo kutakuja kukua kumoto sana kwenye kumbukumbu na historia. Fahamu kwamba Mpinzani mkubwa ambaye amekuwa kitu ama mojawapo kati ya kitu ambacho kimeweza kuleta joto zaidi, watu wanahisi kwamba Mama Samia Suluhu anajipeleka pale kujicompete. And of course Tanzania Gen Z wameamua na kusema kwamba lazima wawe barabarani. Ndo hali ilivyo kufikia sasa hivi, nikiendelea kukuangalilia updates kipi ambacho kinajiri. Alright. Endelea kusubscribe manake pindi tu taarifa zinapoendelea kububujika hapa kutoka nchini Tanzania ndo naendelea kukupa. Unafahamu kwamba ukitazama hapa ni taarifa tu ambazo zinaendelea kuingia. Alright. Alright, baadhi ya maeneo kama vile Tarime pale niliona pia kumewaka sana. Aha, tutizame Mwanza. Mwanza pande mingi za Mwanza kumetulia kidogo. Alright, kumetulia kidogo, lakini kuna baadhi tu ya makundi ambapo yanaonekana pale yakiendelea na maandamano na mikoa mbalimbali. Ndo baadhi tu ya taarifa nitakuwa na kupasha zaidi. Endelea kusubscribe, nitakuwa na kupasha pindi tu kila kitu ambacho kinajiri tokea hapa nchini Tanzania siku hii ya leo ambapo Tanzania wanaamua na kupiga kura, lakini tuseme tu kiukweli kumeathirikwa kidogo, manake baadhi ya polling stations ama vituo vya kupiga kura vimeweza kuharibiwa. Ni masuala ambayo sasa hivi yanajiri. Subscribe, nitakuwa narejea taarifa na taarifa zaidi.